No, ilikuwa Alhamisi. Nimefika nyumbani, nimekaa, mama alikuwa amewahi sana kulala siku hiyo. Nikaja kachukua chakula changu, nimekaa dining na kula. Sasa nimekaa naangalia mlango wa jikoni ule pale, naona kama kuna nguo fulani hivi nyeupe na nyeusi inacheza cheza namna hii kwenye pazia. Sasa naangalia hiki ni nini? Huko nakula lakini naangalia hiki ni kitu gani? Nikapuuzia, nikawa naendelea kula. Sasa nikiinama hivi nakula, nikiinuka hivi nahisi kama kuna mtu anakuwa amesimama mbele ya pazia. Ninapoinuka kuangalia na yeye anafanya anajificha. Sasa ile hali ikaanza kunitia hofu, nikawa naogopa, nasema hiki ni nini? Nikatoka kile chakula nikachukua nikafunika, nikawasha taa karibia zote, alafu nawasha hapa, nazima huko, naingia hivi, nawasha hapa, natoka, nikawa nakimbilia chumbani. Nimefika chumbani sasa, hapa nikiwasha huko namwamsha mama, sasa inakuwaje? Nikashusha neti, nikaingia ndani ya neti, nimejifunika, yaani ninaogopa. Nikamwambia Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Nikifunua hivi namuona huyo hapo, yaani amekuja mwenyewe mzima mzima, na mimi sijawahi kuona. Nilimwambia Mungu sitaki kuona, usinionyeshe. Lakini siku hiyo Bwana alinionyesha kweli, namuona anasogea na mikono yake anaanza kunichota. Lakini cha ajabu niliposema Mungu nisaidie, nikawa naona kitanda kinasogea hivi. Hasa kinasogea mimi sijui, ila kinasogea, yaani kinasogea. Kila akitaka kunichota hivi hanifikii. Kitanda kinasogea, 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 kinasogea. Nikasema ni nini hiki? Ninaota au? Nikafunua vile na shuka niangalie vizuri. Naona kweli kitanda kinasogea. Baada ya muda, nikamwambia Bwana nisaidie, Bwana nitie nguvu, Bwana nisaidie. Nikafunua kuangalia, naona kweli kile kitu hamna. Lakini ninasikia ni panya sio panya, manyanga sio manyanga, yeye anapiga kichi kichi. Ile hali ikawa inanikera, inanitia hasira. Sima wajinga wananisumbua. Nikainuka, nikaanza nikasema hiyo hali ninaikataa kwa jina la Yesu. Sitaki kelele, ninataka kulala, nimechoka. Nikajifunika shuka nikasema ninalala, hata sihangaiki. Kweli nikafanya nikalala. Nikaamka asubuhi, nikamtafuta mtumishi wa Bwana, nikamwambia Bwana, wanataka kunichukua. Alikuja mzima mzima, sijawahi kuona. Nilimwambia Mungu sitaki kabisa yani. Na kama mimi unisikilizishe tu hivi, lakini biashara ya kuona kwa kweli Lakini Mungu akafanya, Mungu akanionyesha. Na aliponionyesha sasa mzee mwenyewe ndio huyu, kaja mwenyewe mzima mzima kwa kweli. Saa 9 nikiamka huwa napiga vibaya sana. Yaani ninapiga kwa hasira zote. Ninamalizia huko. I say, acha kabisa. Huyu Mungu ukimuita kwa kumaanisha, Mungu anaonekana. Yaani Mungu anaonekana. Anashuka mzima mzima. Anapigana mwenyewe. Anapigana mwenyewe. Anapiga adui zako. Unawaona namna hii. Asema Mungu ni mzuri sana. Yaani Mungu ni mzuri. Ni mzuri sana. Ukikaa naye vizuri. Yaani miguu yako ikiwa hivi, ukakaa na Mungu hivi, Mungu ni mzuri sana. Yaani ni mzuri sana. Huwa ninakaaga naye hapo kitandani, naambia Bwana hapo. Na mimi ninakaa hapa. Tunaongea. Mimi ninaongea kwangu namweleza. Alafu natulia. Naambia ni zamu yako hiyo ya kuongea. Na mimi nakusikiza unasemaje kwa habari ya jambo hili. Sasa muda mwingine nikiona kimya. Kwa hiyo kwa siku nilijibiwa jibu ambalo liliniuma afu lilikera. Nikaondoka kwa hasira, nikaondoka. Naambiwa ila naondoka, sijafika mlangoni naambiwa unamfokea nani? Unamkasirikia nani? Nikarudi. Nikamwambia Bwana, si unajua mimi ni mwanadamu, ninakosea, si unajua Bwana, si unajua. Kwa hiyo nikashuka mbele zake, nikaomba toba, nikaomba toba, nikaomba. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenikubali. Bado tunaendelea, niko vizuri kabisa.
Ambia si ulisema nikuite na utaniitikia.